Hizo cheti tunaomba ya kwamba kubadilishwe mikakati. Mikakati ni migumu tu sana, hizo process ni gumu, ni ghali, ni ghali mno. Yaani huku unataka msaada angalau upate loan ya kwenda kukusaidia kufanya mambo yako, huku ukienda kuangalia mambo za cheti bado unahitajika tena utafute pesa. Utapata wapi jamani? Uchumi ndio huo umedhorofika. Tumekaa tu wamama, hatujui tutaenda wapi, hatujui tutamkimbilia nani. Yaani tunaishi tu kuishi, hatuna matumaini katika maisha tunayoishi.
Kwenye sehemu zetu nyingi ni kwamba jamii yetu imekuwa ikipeana title, alivyosema mwenzangu hapa, wazee wamepeana urithi kwa watoto wao kwa mikono, mti hadi mti ama jiwe hadi jiwe, na tumeambiwa hapa hiyo kitu yote haitakuwa haina maana yoyote, maanake kisheria haitambuliwi. Kwa hivyo tunaomba, na sisi kama kundi la jamii tumejitolea, tutakwenda nyanjani majaliwa yake Mwenyezi Mungu mwaka ujao tutakapoanza Januari, kwenda kijiji hadi kijiji kufanya hamasa, kuchukua takwimu za wale ambao wana hii hali na tuweze kuziwasilisha inavyohitajika.
Kwa kweli kabisa kusema umempatia mtu shamba na hujampatia title deed, hiyo ni kama umemfunga mkono, ni kama kumwambia mtu shamba ndio hilo na jembe hujampatia. Hawezi akafanya maendeleo yale anayotaka katika lile shamba, manake hawezi kwenda akachukua mkopo akaendeleza lile shamba. Lakini kama umempatia ni mtoto wako, umempa shamba na ukampatia title deed, hivyo basi umeweza kumpatia uwezo wa kuweza kufanya kile kitu ambacho anataka.